Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Huku nyumbani tunaenda Nanji. Kufika katikati tukakutana na Msukuma mmoja. Yule Msukuma aliangalia kushoto kulia akaona hakuna mtu. Mmoja ameingia kichakani ajisaidia. Sasa yule mmoja aliobakia maana yake ndo akawa anamfuatilia. Upo na nani? Akasema nipo na mwenzangu. Akasema upo na mwenzako? Mnaendaga wapi? Mnaenda shamba. Ah, basi twendege. Akasema niende wapi? Si twendege hapa. Akasema hapana, mimi siwezi kwenda. Wewe twendege. Akawa anamkamata. Sasa kumkamata mimi nilikuwa nasikia mtu anapiga kelele. Natoka mkuta Msukuma, we vipi? Sisagulaga. Nikaambia tabia gani hiyo sio nzuri.
Mkuu wa wilaya ya Ulanga Ngolo Malenya amepiga marufuku tabia ya baadhi ya vijana kutoka jamii ya wafugaji wa kabila la Wasukuma kuwalazimisha wanawake kwa nguvu kufanya nao mapenzi na kuwataka kuwaoa bila ya ridhaa yao. Tabia hiyo inafahamika kwa jina la Chagulaga na ni tabia ambayo vijana hao wanasema inatokana na mila na desturi za kabila lao la Kisukuma. Kauli hiyo ameitoa DC akiwa katika kijiji cha Igumbilo katika mwendelezo wa ziara yake ya kusikiliza kero za wananchi katika vijiji vya wilaya hiyo. Jambo hilo liliibuka baada ya wanawake kutoa malalamiko yao kwa mkuu huyo wa wilaya akiwa kijijini hapo na kusema kwamba baadhi ya wanaume wamekuwa na tabia ambazo hazifai kwenye jamii, kwani huwalazimisha wanawake kufanya nao mapenzi ama kuwaoa bila ridhaa yao, na hufanya hivyo kwa kuwavizia wanawake wakiwa wanaenda shambani ama wakiwa kwenye minada. Hata hivyo, DC Ngolo amekemea tabia hiyo na kusema matendo hayo ni ubakaji kama walivyo wabakaji wengine. Mkuu huyo wa wilaya amesema serikali haitofumbia macho mtu ama kikundi chochote cha watu wenye tabia hiyo ambayo inafahamika kwa jina la Chagulaga, huku akisema ya kwamba wanajipanga kuanzisha kampeni kabambe ya kupinga vitendo hivyo.
Naitwa Hadija Miraji Matana, ni mkazi wa kijiji cha Igumbilo. Mimi kero yangu, kuna Wasukuma wanasema sagulaga. Ukisema nani mimi sitaki, anasema ah sagulaga. Yaani ukikataa unapigwa viboko. Kama kuna baba yako anakugombelea au bwana yako anapigwa viboko na yeye. Kwa hiyo yenyewe imekuwa changamoto. Yaani ni usumbufu, ni kero. Tumetoka nani huku nyumbani tunaenda Nanji. Kufika katikati tukakutana na Msukuma mmoja. Yule Msukuma aliangalia kushoto kulia akaona hakuna mtu. Mmoja ameingia kichakani ajisaidia. Sasa yule mmoja aliobakia maana yake ndo akawa anamfuatilia. Upo na nani? Akasema nipo na mwenzangu. Akasema upo na mwenzako? Mnaendaga wapi? Mnaenda shamba. Ah, basi twendege. Akasema niende wapi? Si twendege hapa. Akasema hapana, mimi siwezi kwenda. Wewe twendege. Akawa anamkamata. Sasa kumkamata mimi nilikuwa nasikia mtu anapiga kelele. Natoka mkuta Msukuma, we vipi? Sisagulaga. Nikaambia tabia gani hiyo sio nzuri. Akasema bwana wewe habari gani hiyo? Sasa si bahati nzuri tusaidia, kuna mbaba anatoka huku nyumbani ndo anakuja kule Nanji. Ndio tutuoponea sisi. Lakini bila hivyo maana yake yule mwenzangu alishabakwa.
Kwa majina naitwa James Renatus Buzamunda. Kwamba yani mnapokuwa kwenye Sagulaga kama kwenye kundi, yani mnatoka vijana mnaenda kutembea sehemu. Mnapokutana na wale mabinti aidha watatu au mmoja au wawili, manake mnamzunguka, mnaweka duara, mnamwambia yule binti kwamba kati yetu sisi hapa tuliopo hapa inatakiwa uchague mwanaume mmoja utakaye kumempenda. Ila kwa kulazimisha, kwa atakapokataa manake unatumia mbinu za kuweza kulazimisha. Unaona? Kama vile yani unaweza yani mnamkamata, kwa ukishamkamata ingia naye vichakani, ndio hivyo, yani kama vile kufanya mapenzi kwa lazima. Ile ila kwa upande wa mila na desturi za Kisukuma jinsi ilivyokuwa.
Swala la Chagulaga haliwezi kuvumilika. Swala la Chagulaga ilikuwa ni enzi zile za mababu zetu, na inanisikitisha kusikia kwamba hapa Igumbilo linaendelea. Hizo mila ni enzi za mababu zetu, zinaendelea kuzuiwa, wananchi wasiendelee kujichukulia sheria mikononi na kuweza kuvamia wanawake. Na taarifa zilizopo, kila minada wale jamaa wa kabila la Kisukuma, mkimwona msichana akiwa peke yake peke yake, mnaenda kuvamia. Swala la Chagulaga ni ubakaji. Kama umempenda mwanamke na hayupo chini ya miaka 18 na pia sio mwanafunzi, si uende ukazungumze naye? Kulikuwepo pia na program inasema usione so sema naye, si ndio? Sasa we unaenda kuvamia. Kwanza ni kujidhalilisha, lakini pia inaonyesha kwamba wewe mdomo wako ni mzito, huna ujasiri wa kwenda kumapproach mwanamke. Domo zege. Sasa sitegemei wanaume wa ndani ya kijiji cha Igumbilo mkawa na domo zege. Naomba tu niwaeleweshe jambo moja. Kitendo hicho kinatafsiriwa kisheria kama ubakaji. Kwanza umemfuata mwanamke bila hiari yake, alafu umemlazimisha bila hiari yake.
Ina maana unaenda kumwingilia mwanamke kwa matakwa yako bila hiari yake. Hicho ni kitendo cha ubakaji, na serikali haitalifumbia macho. Na hata nimeuliza kwa OCS, kuna taarifa zozote au ripoti zozote zimefika kwa OCS kuhusiana na Chagulaga? Hakuna. Sasa anzeni nyinyi wenyewe, mkiona mtu katendewa, toeni taarifa kwenye mamlaka. Ofisi ya kijiji iko hapa, afisa tarafa yupo, OCS yupo, mheshimiwa diwani yupo. Tushirikiane kwa pamoja kukomeza hii tabia.